Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Edwin Maleko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kutoa msamaha wa kodi kwa majengo kwa wale wanaostahili unaendelea kutekelezwa kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa ya utozaji wa kodi ya majengo sura namba 289 ambapo mwenye jengo husika anatakiwa kuwasilisha maombi ya kupata msamaha wa kodi ya jengo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania baada ya TRA kujiridhisha kuwa muombaji anastahili msamaha kwa mujibu wa matakwa ya sheria, makato yake katika ununuzi wa umeme kupitia LUKU yatasitishwa. Aidha, kifungu cha 7A hadi I cha sheria ya serikali za mitaa ya utozaji wa kodi ya majengo sura namba 289 kimeainisha majengo yaliyosamehewa kulipa kodi ya majengo. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kutoa msamaha wa kodi ya majengo umeainishwa katika kanuni za Mamlaka ya Serikali za Mitaa, ukusanyaji wa kodi ya majengo sehemu ya 200 mwaka 2020 sehemu ya 4 namba 16 1 hadi 6. Mheshimiwa Spika, utozaji wa kodi ya majengo kupitia ununuzi wa umeme wa mfumo wa LUKU hauondoi haki ya msamaha wa kodi ya majengo kwa anayestahili kisheria, bali umeongeza ufanisi katika kujiridhisha kwa muombaji anayestahili msamaha ili kuepuka kuondolewa makato hata wale wanaostahili.
Mheshimiwa Esther Maleko, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Mwaka jana wakati Waziri wa Fedha akihitimisha bajeti ya hotuba ya bajeti mwaka 2021/22 alisema kwamba wale wote ambao wana haki ya kupata msamaha huo watapata msamaha wa kodi hiyo, lakini mpaka sasa wanaendelea kutozwa. Je, serikali haioni ni wakati muafaka TRA na TANESCO kuweza kubadilisha mifumo hiyo ili watu hawa waendelee kupata msamaha wa kodi hiyo? Swali la pili, je, serikali ina mpango gani wa kurudisha fedha hizo ambazo wamekuwa wakiwakata watu hawa ambao tayari walikuwa wamewaahidi kwamba fedha hizo hazitaendelea kukatwa? Asante Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni mpongeze sana Mheshimiwa Esther Maleko, mbunge wa viti maalum mkoa wa Kilimanjaro, shemeji yangu huyu, kwa kuwatetea sana Watanzania hasa wanyonge. Utakumbuka Mheshimiwa Spika, wiki moja iliyopita alisimama kidete kuhusu ruzuku ya kahawa na serikali tumechukua jambo hilo. Hata hili alilolileta Mheshimiwa Spika, ni kweli tulipoanza tulianza tukiwa tunaujaribisha mfumo huku tukiwa tunatekeleza sheria ya Bunge. Kwa maana hiyo ni kweli kulitokea baadhi ya watu ambao waliendelea kukatwa huku wakiwa wanastahili kusamehewa, lakini tulirekebisha kwa kiwango kikubwa mifumo hiyo. Kwa hiyo kama bado wapo ambao wamebakia wachache ambao wameendelea kukatwa, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hilo tutalifanyia kazi na nielekeze Mamlaka ya Mapato kufanya haraka kumalizia wale ambao bado hawajanufaika na msamaha huo. Na kwa kuwa mwaka wa fedha unakwenda kuanza, tutafanyia kazi na hilo la kimfumo ili kuweza kufanya sorting zote ili tunapoanza mwaka mpya tuwe tumekamilisha jambo hilo kikamilifu. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Swali lake la pili lilikuwa linataka kujua kama wale ambao sasa baada ya msamaha wameendelea kukatwa fedha, je, watarejeshewa zile fedha zao?
Mheshimiwa Spika, kwanza nachelea kusema kiendacho kwa mganga akirudi kwa sababu Kilimanjaro hata waganga walishaisha. Ninachoweza kusema tu ni kwamba kwa wale ambao kumbukumbu zao zinaonesha wamekatwa na walitakiwa wasilipe, wawasiliane na Mamlaka ya Mapato kwa sababu kwenye kodi huwa kuna utaratibu wa kufanya offsetting, kile ambacho ulishakilipa in advance kiweze kuwa offsetted wakati unalipa kinachofuata.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwamba mpaka wa Sirari ni mkubwa sana kutoka Sirari mpaka kule Nyanungu ambako ukimtaka mwananchi atoke aje apitishe Sirari Isebania pale alipe kodi ya serikali ni ngumu kidogo.
Kwa nini kusiwe na kituo kidogo cha forodha pale Gwitembe Itiryo ili wananchi walipe mapato halali ya serikali badala ya kufanya magendo na kugombana na polisi? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, unao uhuru wa kulijibu hilo swali kama unalo, kama unayo majibu. Kama huna hayo majibu yaje yatolewe likiwa swali la msingi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Nimpongeze babu yangu Mheshimiwa Mwita kwa kuleta swali hilo. Nilishapokea swali la aina hiyo pia kutoka kule Kakonko kwa ndugu yangu Alois. Niunganishe tu kwamba baada ya bunge, wale waheshimiwa bunge ambao kwenye maeneo yao wangehitaji kuwa na mpaka mpya, tupangilie, nizungukie mimi pamoja na naibu wangu ama wataalamu wetu ili tujiridhishe na zile sifa ambazo huwa zinatakiwa kwa ajili ya kuanzisha mpaka mpya wa Tanzania na nchi jirani kwa upande wa ofisi za mamlaka ya mapato ili tuweze kuwarahisishia wananchi wanapotaka kupata huduma ya mamlaka ya mapato.